Baada ya pale unakuta watu wa hilo eneo wanamilikiwa na kuzimu. Watu wa hilo eneo wamekamatwa na kuzimu. Kwa sababu mauti haifanyi kazi pasipo na agano. Palipo na mauti ndipo penye agano. Lazima mnyama afe, agano liwepo. Yesu akafa, agano likawekwa. Yesu amekufa, mauti yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Ndio hapa Yesu anasema, kwa maana hii ndiyo damu ya agano imwagikwayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ndio maana wewe uwe na madhambi utakayokuwa nayo, unapookoka yanasamehewa yote. Tena anasema sizikumbuki tena dhambi zako. Sio kusamehe tu, hazikumbuki kama uliwahi kufanya hivyo, ila usizalishe za pili. Bwana asifiwe sana. Ni damu inayoondoa. Damu ya Yesu inaondoa uchafu, inatuosha, inatusafisha. Damu ya mafahali wanayoingia kati ya mwanadamu na mauti, ile inashikilia agano kwamba kizazi hata kizazi nyinyi mtakuwa watu wa kuharibikiwa kitu fulani. Ndio unaona unaenda familia nyingine wote wanakufaga na kisukari. Nakwambia wenyewe wamelizika kabisa, wanasema huu ndo si ugonjwa wetu. Yaani kwenye familia yetu sisi ni sukari. Hata ninavyoongea hivi mimi mwenyewe ninayo. Yaani mtu anaona fahari kwamba mimi kuonyesha kwamba mimi ni wa ukoo huu na mimi nina sukari ya ukoo. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna Mungu alianzisha familia akasema pawe na magonjwa ya familia. Hakuna. Magonjwa ni mpango wa shetani na yanakuja kwa sababu watu fulani fulani waliweka agano na mkuzimu na mauti. Kwa hiyo mauti inakuja inachinja ile afya, inachinja uzima. Iko mauti ya aina nyingi, nilisema jana. Kuna mauti ya kufa mtu kabisa, lakini kuna mauti ya elimu, kuna mauti ya uchumi, kuna mauti ya ndoa, kuna mauti ya kazi, kuna mauti, yani unakuta kwenye familia hii hawawezi wakasoma wakapata kazi. Watasoma sawa, lakini kazi marufuku kwa nazo. Kwenye familia hakuna kusoma, mauti yao imekaa kwenye elimu. Yaani aliyeingia agano akasema mimi sitaki kwenye familia yangu msomi. Wakisoma hao watakataa kushika mikoba, watakataa kulisi vikoba, mikoba. Unajua wasomi wanakaa wanajadili. Unajua wasomi huwa wanafunguliwa ufahamu. Tukiacha hii familia watu wasome humu, watakataa mikoba yetu, mikoba yetu wataendelesha nani? Kwa hiyo weka agano, chinja mnyama. Tunapatana nini? Hatutaki msomi kwenye hii familia. Kwa hiyo unakuta familia nzima ni mambumbumbu, ni uganga. Ziko familia hapa hapa vijibweni, yaani yeye ni kwa waganga kuangalia sijui nyota yangu imekaaje. Kwa saizi hawaendi sana waganga, wanaenda kwa hao manabii wanaotabiri tabiri. Yaani anataka kusikia kutabiriwa tu, sijui una nyota ya mbwa, sijui una nyota nyeusi, sijui una nyota, yaani hiyo ndo raha yake, ni agano. Hapa hapa vijibweni wako watu ni kwa waganga, waganga, waganga by waganga. Hapa hapa vijibweni. Kwa nini? Agano kwamba hawa watu wakisoma hawataendeleza uganga uganga. Kwa hiyo ili waendeleze, tukatae, tuweke agano kwamba hakuna msomi kwenye hii familia. Bwana asifiwe sana. Ndio unakuta mtu kama huyo akija kanisani unaomba, mapepo yanalipuka. Hatutaki, hatutaki, hamtaki nini? Hatutaki asome. Kwa nini? Anakuambia wewe unajua, wewe unajua, unajua tulichopatana nao, unajua. Manake kuna mgwiji mmoja kwenye familia yao aliweka agano na mauti. Kwa ile mauti yenyewe inahangaika na elimu tu. Wengine kuzaa watoto wa aina fulani. Babu aliweka agano, sitaki kwenye familia yangu watoto wa kiume wazaliwe. Kwa hiyo ukishika mimba mtoto wa kiume anafia tumboni, wa kike atazaliwa. Ukishika mimba mtoto wa kiume anafia tumboni, wa kike atazaliwa. Agano lilisimama. Kuna mtu alisema sitaki mtoto wa kiume. Kwa nini hutaki mtoto wa kiume? Basi walikuwa na sababu zao. Ndio kama lile agano la Waebrania na Wamisri. Farao anaweka agano na waganga wa Misri wale wazalishaji kwamba mkiona mtoto wa kiume uweni, wa kike mwache aishi. Unaona? Sasa maagano kama yale yametufundisha kwamba kuna watu wanaweza kupatana na kuzimu, wakapatana na mauti, kwamba kwenye familia hii akizaliwa mtoto wa kike afe, wa kiume aishi.
Akizaliwa mtoto wa kiume afe, wa kike aishi. Kwa nini? Wana sababu yao. Kwa hiyo wanapatana na mauti. Kazi ya mauti ni kusimama kwenye lile patano. Patano la damu inaongea, mtoto wa kiume hatakiwi kuishi, mtoto wa kiume hatakiwi kuishi, mtoto wa... Kwa hiyo unakuta kizazi hata kizazi, wa kiume akipatikana anakufa, wa kike anaishi. Tulimwombea mama mmoja, baada ya kuja kwenye maombi ndo kazaa mtoto wa kiume anaitwa Samuel. Lakini nyuma huku alikuwa akipata mimba mtoto wa kike anaishi, wa kiume inaharibika, wa kike anaishi, wa kiume anaharibika. Kwa hiyo akajikuta ameshazika vitoto vya kiume vitatu. Akasema hii si hali ya kawaida. Akaja kwenye maombi kumwombea, tukamwambia sasa ukishika tena mimba kama ni wa kiume ataishi. Ndio kupata wa kiume, anamuita Samuel. Kwa hiyo huyu Samueli na dada zake wawili waliobaki wanapishana mbali. Anasema baada ya huyu dada alifuataga wa kiume akafa, nikapata tena wa kiume akafa, ndio nikaja kupata huyu wa kike. Toka huyu wa kike akafuata wa kiume akafa, akafuata wa kiume akafa, ndio nikaja kwenye maombi, ndio nikaja kupata huyu Samueli. Ukifuatilia ni agano, hawataki mtoto wa kiume aishi. Wewe unaweza kusoma kitabu kile cha Kutoka, unaona Farao anawaambia wazalishaji wa Kimisri wale wakunga kwamba mkikuta mtoto wa kike mwacheni aishi, wa kiume uweni. Mnaweza mkajua tu ni Farao. Farao wako ni shetani, anafunga agano na watu kwamba kwenye familia hii uweni watu wa aina. Saa nyingine wanapatana agano la damu kwamba kwenye familia hii pasiwe na mtu anayesali, yaani mcha Mungu asiwepo. Akitokea kwenye familia mtu anayependa mambo ya Mungu Mungu, tunaua. Kwa hiyo unajikuta wewe unaenda unajifanya umeokoka, wanakuinukia familia nzima na kuambia tunakutenga, tunakutenga, wewe umeasi dini yetu, tunakutenga, tunakutenga. Yaani unashangaa wakali familia nzima mpaka dada zako na wenyewe tunakutenga, tunakutenga. Unashangaa mwingine hata msaada wenyewe kwako hana, wewe ndio unamsaidia, tunakutenga, tunakutenga. Kwa nini? Agano. Maana unaona huyu naye ananitenga na nini huyu? Mimi ndo namsaidia, wewe nitenge tu. Agano limesimama pale nyuma. Linampa pressure tu, kwa nini huyu kaokoka sasa, huyu atawaombea, huyu atavunja vunja maagano yetu tuliyoweka kule nyuma. Kwa hiyo sasa wewe kama hukukusudiwa unakuta ndo unavunjwa moyo, unasema ah, basi kama ni hivyo basi, kama ni hivyo basi, mimi nilishawishika tu basi, nilipenda tu kwaya kwaya zao zile basi. So ulipenda kwaya kwaya, uliokoka kweli, umeshambuliwa kiroho. Ndio unakuta mtu unamshangaa, alikuwa anakuja kanisani, unamkuta akikuona mtaani anainama chini. Mbona tukuona? Nitakuja tu. Washashambulia ndugu zake. Ndio maana Yesu akasema, anipendaye mimi, ampendaye ndugu kuliko mimi hanistahili. Akaenda mbali akasema, sikuja kuleta amani bali upanga. Huyu atamfitini huyu, huyu atamfitini huyu. Unapoamua kuingia kwenye agano, hata wakiinuka, hata wakiongea watakayoongea, agano lako ni la milele. Usiangalie nani ameinuka anasema nini. Wewe liangalie agano liloliingia kwamba ni agano bora kuliko maagano yao ya damu ya ng'ombe, kuliko maagano yao ya damu ya kuku, kuliko maagano yao ya damu za kafara za wanyama. Agano lako ni bora, usikubali kuyumbishwa. Hiyo mimi navipenda hivi vitoto. Hebu simama na Emina. Simama hivi. Navipenda hivi vitoto, viko viwili, yuko na dada yake. Baba yao mpaka ana ile hapa nyeusi ile. Na wajua wale. Lakini hivi vitoto vilipojua ukweli vikasema haturudi nyuma. Viko viwili tu. Vikaondolewa chumbani kwao, yani baba akakata mpaka umeme usiende kule chumbani wanacholala watoto wake. Akasema mtajijua wenyewe. Akasema kuanzia leo siwahudumii kwa chochote. Muhesabu mimi sio baba yenu. Sijui kama saizi anawahudumia. No. Lakini vimesimama imara. Nini? Agano. Agano waliloingia ni agano bora kuliko lile la mzee wao. Kwa mara ya kwanza baada ya hao kusimama imara, dada yake sasa amevuka mipaka ya elimu, ambao dada zake wa kwanza walikuwa wanaishia la saba, wanaishia la saba form 2. Yeye ameenda sasa hizi yuko chuo, sijui form 6. Yuko chuo kikuu.
kwa mara ya kwanza. Lakini familia haishangai kwamba tulikuwa hatuna elimu, lakini huyu hao tunaowakataa wamepiga chuo, hawashangai. Huyu anaandamwa kweli kweli, mara wapige hivi, mara wapige hivi, mara, lakini kasimama imara. Mapepo yametupa hasira kwa mama, mama naye ameinuka kinyume naye, lakini aka katoto kamesimama imara. Unaona eh? Kwa nini agano waliloingia ni bora kuliko agano la mganga wa kienyeji alilofanya na baba yao, aliyefanya na mama yao, aliyefanya na familia yao.
Amina.
Kaa tu nyumbani. Hiyo ndio inatakiwa agano likushike. Sio unakuwa ueleweke eleweki. Yaani kanisani upo, ndio maana wengine mko hapa hamuingiliagi huku. Mnakunja kule chooni. Bado mnaogopa binadamu. Kwanza nawajua tu mnaingilia huku ukutani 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 chabi. Sasa wewe umetoka huku, njia hii hapo, huku unafuata nini? Maana hutaki watu wakujue kwamba umeokoka. Lazima agano lako liweke wazi. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeokoka na sali hapo. Unaenda wapi? Naenda kanisa hilo hapo. Umeokoka? Nimeokoka. Wale wapiga kelele, na mimi ni miongoni mwa wapiga kelele. Unajificha nini? Wenzako hawajifichi. Bwana asifiwe sana. Agano letu ni bora, hatutakiwi kujificha. Kwa hiyo wanapatana na mauti kwamba tutaua elimu kwenye familia hii. Kwa hiyo unakuta watu wanapambana kusomesha, elimu inakataa kwa sababu kuna agano nyuma. Sasa wewe uliyeokoka unasimama na damu ya Yesu. Ukiona kuna kitu chochote kinasumbua kwenye maisha au kwenye familia, maana wengi mnajua tumeokoka wawili watatu, wengi wetu hawajaokoka. Familia nyingi zetu ziko hivi. Na kuna wenu wamepata hiyo neema ya agano bora, wengi wenu hawajaokoka. Kwa hiyo wewe unapoona kwamba kuna jambo linasuasua, huna haja ya kujiuliza mara mbili mara tatu, unasimama na damu ya Yesu. Unasema Bwana Yesu, yamkini kuna mtu alituingiza kwenye agano tuwe maskini wote. Mimi nimejua, nimepata neema, sitakuwa maskini kwa sababu agano aliloingia waliingia wao, mimi sihusiki, nimetoka kwenye hilo agano lao, niko kwenye agano bora la damu ya Yesu. Kwa hiyo mimi umaskini wao unihusu, maana Yesu alifanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Kwa damu yake mimi nitamiliki, mimi nitafika mbali.
Amina.
Unajitoa kwenye maagano yao.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Sisi sio agano tena la umaskini. Hata kama aliweka agano kwamba familia hiyo atakuwa maskini, wewe kitendo cha kuokoka umeingia kwenye agano lingine. Agano hili uliloingia, Biblia inasema Yesu amefanyika maskini ili wanaomwamini wawe matajiri. Ni agano bora. Yaani utajiri ni sehemu yako. Ndio maana jana tulikuwa tunamwombea mtu mmoja, mapepo yanasema kwa nini yeye awe na akili za shuleni alafu awe na akili za kumcha Mungu? Kumbe yanajua kumcha Mungu ni akili. Na ndio Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu wameidharau njia hiyo. Yanasema kwa nini awe na akili za shuleni alafu tena awe na akili za kumcha Mungu, yeye kama nani? Kumbe wewe unayemcha Mungu, mapepo yenyewe yanajua wewe una akili. Muda huu ambao unautumia kukaa hapo una akili, unapata maarifa, lakini uko ndani ya agano lililo bora. Ukilijua agano lako hutaonewa na nguvu za giza zozote.
Amina.
Yaani mnaonewa kwa sababu tu kuna kitu hamjajua. Agano lako ulilo nalo wewe, kuna aliyekufa ili wewe uishi. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulipona. Alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Lakini anasema alichukua udhaifu wetu. Kwa hiyo udhaifu gani wewe unaangalia? Mimi nina udhaifu gani? Nina udhaifu wa kushindwa kuamka mapema. Unamwambia Yesu, ulifanyika, ulikufa ili ulichukua udhaifu wangu. Chukua udhaifu huu ambao mimi nashindwa kuamka mapema kufanya kazi zangu. Yesu anauchukua, utashangaa haki ya kuamka mapema inakuwa upande wako. Una udhaifu wa kupata hasara hasara, mwambie Yesu, ulifanyika, ulichukua udhaifu wangu, chukua udhaifu wa hasara, mimi nipate faida. Utashangaa hasara kwako zinachukuliwa, unaanza kupata faida. Una udhaifu wa afya, sijui una uvimbe kwenye tumbo, sijui una uvimbe kwenye uti wa mgongo, unamwambia Yesu, ulichukua madhaifu yangu. Kwenye Isaya inasema chukua haya madhaifu ya uvimbe, anachukua, nipe uzima wako. Hivyo ndivyo tunavyokwenda.
Udhaifu wowote mtwishe yeye. Anasema yeye anashughulika sana, mtwisheni yeye, mtwikeni yeye fadhaa zenu. Kwa nini sisi ni wana wa maagano? Fadhaa zetu tumtwishe Yesu. Una fadhaa gani? Nini inakufadhaisha? Yesu aliwauliza wanafunzi wake, kwa nini mnafadhaika? Kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu? Mimi nipo, kwa nini nyinyi mnafadhaika? Kwa nini mnakuwa na mashaka mioyoni mwenu? Kwa hiyo kumbe mimi sitakiwi kufadhaishwa na chochote. Haleluya kanisa. Kuna kaupele fulani nikwambie tu kiushuhuda kidogo hichi, maana katakusaidia. Kuna kaupele fulani kaliota kwenye mwili wangu. Nikajua ni kakaupele tu. Nikashangaa kakaota kakawanda kweli. Sema humu kwenye mwili wangu Kakawa kakubwa. Baadaye kakaanza eti kuuma. Nikakashika shika. Roho inaniambia upele tu, upele tu. Siku ya siku akili kaniambia, wewe upele gani? Umeota umewanda hivi. Kwa hiyo ukaona kama nimeushitukia, ukahama pale ulipoota ukaotea mahala pengine. Lakini ule ule aina ile ile. Nikasema kumbe yale majamaa yamekuja kama upele. Bwana asifiwe sana. Nikaanza kumsemesha kwamba wewe kama ni upele ni mwili tu umeamua kujivimba kisayansi, sina shida na wewe. Lakini kama wewe ni upele umesimama hapa kama roho, uchunguze mambo ya mwili wangu. Maandiko yanasema damu yangu mimi ni damu ya Yesu. Si mimi ninaishi bali Yesu anaishi. Kwa hiyo kama wewe unaweza kujiotesha kwenye damu ya Yesu utajiotesha. Kama huwezi kujiotesha ndani ya damu ya Yesu, nataka kuona kuanzia leo unaanza kupotea. Siku zinavyoenda kanazidi kupotea. Saa hizi ninavyoongea kamepotea, kama kidogo. Manake akakuwa kaupele, si ndio? Kwa nini kamenisikia? Sasa hivyo ndivyo tunavyoishi wana wa maagano. Tuna uwezo wa kuvisemesha visivyowezekana na vikafanyika. Maana ya kusema mimi ni mwana wa agano, Yesu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kuishi kwa imani manake kuyaweza ambayo kibinadamu yasingewezekana. Kutembea juu ya maji manake kufanya yale ambayo kwa akili hii ya kawaida inakataa kwamba hili haliwezekani. Hayo ndio sisi tunafanya. Akili ya kawaida inasema ukimwi hauponeki, si ndio? Sisi tunatakiwa ukimwi upone. Akili ya kawaida inasema kansa haitibiki. Sisi tunatakiwa kansa itibike kwa sababu tunayaweza yasiyowezekana. Kwa nini? Sisi ni wana wa maagano. Agano letu ni agano bora kuliko maagano ya damu ya wanyama. Kama mtu anamwaga damu ya mnyama na anapindua, basi sisi inabidi tuende mara mbili yake au mara nane yake au mara 100 yake. Damu tu ya mnyama anasema namwaga kafara hii, nataka basi lipinduke, watu wafe, niimarishe utajiri wangu. Na inatokea. Si zaidi wewe mtoto wa maagano. Sisi hatufanyi mabaya, lakini tunaondoa mabaya, tunayageuza kuwa mema. Kwa nini? Tumesimama na damu ya Yesu. Sema, kwa damu ya Yesu nitafanya yasiyowezekana. Kwa damu ya Yesu nitaamuru mabaya yawe mema. Nitageuza zoruba kuwa shwari. Kwa damu ya Yesu nitahamisha milima, nitahamisha milima ya magonjwa, milima isiyohamishika nitahamisha kwa damu ya Yesu. Ndio maana ya agano lililo bora, kuweza yasiyowezekana. Yesu alisema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Ndio maana hapa nimeombea watu ambao hawazai wamezaa, watu ambao walikaa miaka mingi bila kuzaa wakazaa. Yaani kibinadamu ilishindikana, lakini kwa maombi wamezaa. Bwana asifiwe sana. Nimeombea watu ambao walikuwa wamesoma wapati kazi wamepata. Kibinadamu walishindwa, lakini baada ya maombi ndo maana ya agano lililo bora, kuyaweza yale yasiyowezekana. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kwako kimeshindikana? Tuko kwenye mwezi wa kukumbukwa na Bwana. Wewe unaona nini kigumu kwako? Hebu tafakari hapa sasa hivi, maana iko neema ya kutendewa na Bwana. Kitu gani wewe unaona kimeshindikana kwangu?
Kimekuwa kigumu kwangu. Yesu anataka akifanye hicho. Nini kwako kinakusumbua? Iko neema ya Mungu mwezi huu. Hicho ambacho unaona hakiwezekani kinawezekana. Iwe umeambiwa una HIV, uwe umeambiwa una sukari, uwe umeambiwa sijui una vidonda vya tumbo, umeambiwa sijui una uvimbe, umeambiwa sijui kile ulichoambiwa ambayo kinakunyima, kinakupa fadhaa, unafadhaika. Kila ukikumbuka unapoteza amani. Umeambiwa utaolewa wewe, umeambiwa utazaa wewe, umeambiwa sijui ndani ya kizazi chako kuna mawe, umeambiwa sijui utumbo wako umejinyonga, sijui umefanya nini, umetishiwa. Tishio gani liko hapo? Iko neema ya Mungu saizi inabeba. Wewe tafakari hilo linalokunyima amani. Iko neema ya Mungu saizi. Unapokumbuka hicho, unapokumbuka hilo, moyo wako unashtuka, unalipuka. Unapokumbuka deni unalodaiwa unalipuka. Huko mkono wa Bwana, huko mkono wa msaada wa Mungu juu yako. Unapokumbuka hali ya kiuchumi ulionayo, moyo wako unashtuka. Liko jambo linakutisha. Mungu ananishuhudia, mko watu mmetishwa na majambo fulani. Iko neema ya Mungu sahihi, inatenda kazi, inatenda kazi, inatenda kazi, inatenda kazi. Ndiyo, uwepo wa Bwana umekuatamia, umekuatamia. Si wakazi wa kushangaa wenzako. Tamani sana, ndo tupo kwenye tatu kavu hiyo. Usifikiri tutakuwa na maombi kama uliozoea. Hii ni tatu kavu. Nguvu ya Mungu itakuwa inatenda kazi yenyewe, inatenda kazi yenyewe. Mungu anajua tumefunga, tupo kwenye tatu kavu. Hatuwezi tukaanza kukurupushana. Roho Mtakatifu yupo enzini, yupo enzini, yuko enzini. Roho Mtakatifu ananiambia ndani yangu, waambie kwa nini kufadhaika? Kwa nini kuwa na mashaka juu yangu? Mbona ninaweza? Mbona ninafanya? Waulize watu wangu, kwa nini wanakuwa na fadhaa? Kwa nini wanafadhaika? Mbona ninaweza? Mbona mimi niko? Mbona ninafanya? Kwa nini wanafadhaika? Kwa nini hawaniamini? Kwani hawanijui? Waulize mapito yale ya zamani. Waangalie mapito ya zamani, namna nilivyofanya, namna nilivyofanya, mbona bado ninafanya? Kwa nini unakuwa na mashaka wakati Mungu anaweza? Wakati yeye ni niko, yupo hata sasa. Kwa nini unafadhaika moyoni mwako? Kwa nini unakuwa na fadhaa moyoni mwako? Kwa nini kufadhaika? Weka vizuri vyombo, utaniharibia. Kwa nini kufadhaika? Kwa nini kufadhaika? Mbona ninaweza? Mbona ninaweza? Mbona mimi nipo? Mbona ninafanya? Kwa nini wanadamu hamuamini? Kwa nini wanadamu kutokuamini? Nifanye nini cha ziada? Nifanye nini cha ziada? Wote waliokuja kwangu sikuwahi kuwatupa kamwe. Wote wajao kwangu sijawahi kuwaacha kabisa. Kwa nini kufadhaika? Kwa nini kutokuamini? Mbona ninafanya? Mbona ninafanya? Mbona ninafanya? Wewe ni Bwana. Wewe ni Mesia. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Nguvu za Mungu zimevuka vilindi vya bahari. Uwezo wa Bwana uko juu sana kuliko tunavyodhani. Tumempa heshima shetani, tumemnyanyua, tumemwona ni mwenye nguvu. Ni kiumbe tu, aliumbwa kama ulivyoumbwa wewe. Yeye ameumbwa, amefinyangwa na mikono ya Mungu. Tumemwona huyu ndo anaweza. Tumemwona huyu ndo mwenye nguvu. Tumemwona tishio. Jamani, ni kiumbe. Shetani ni kiumbe aliyeasi, aliyelaaniwa. Hana uwezo juu ya watoto wangu. Hana uwezo juu ya watoto wa Mungu. Hana nguvu juu ya kanisa.
Neema ya Mungu iko hapo ulipo. Juu ya hicho unachoona ni tishio, juu ya huyo uliomwona kama tishio, juu ya hiyo roho unayoiona kama tishio, neema ya Mungu iko kwako, maana ameyaona mawazo yako, ameyaona mawazo yako, ameona fadhaa ya moyo wako, ameona fadhaa ya ndani, namna unavyofadhaika, namna unavyohangaika. Yesu anasema kwa nini kuhangaika? Ni nani kwa kuhangaika sana ameongeza hata kimo cha siku zake za kuishi? Kama tuwezi kufanya jambo dogo kuliko kama hilo, kwa nini kuwa na mashaka juu ya yale mengine? Kwa nini una mashaka kwamba kwa nini hiki, kwa nini hiki, itakuwaje hiki, itakuwaje mimi, mbona umri unaenda, mbona hili, mbona hili? Kwa nini unakuwa na mashaka? Kwa nini kuwa na mashaka? Neema ya Mungu iko hapo, iko hapo, iko hapo ulipo. Iko hapo ulipo. Imekuatamia. Imekuatamia. Yeye ni Bwana. Anaweza. Anaweza. Anasema mimi ni Mungu niletaye wana karibu na kuzalisha. Je, nisizalishe? Nisizalishe? Kama ninaleta wana karibu na kuzalisha, nisizalishe? Kama ninyi mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sana Mungu wa mbinguni? Si zaidi mimi Mungu wa mbinguni? Nitawapa mema wao waniombao. Nitawapa mema wao waniombao. Nitawapa mema wao waniombao. Nitawapa mema wao waniombao. Jambo gani kwako unaona linakutisha? Jambo gani limekuwa tishio kwako? Jambo gani limekuwa tishio kwako? Jambo gani limekuwa tishio kwako? Ni jambo gani? Anaweza kubadilisha tabia ya huyo mwanaume. Umemwona mumeo ni asiyewezekana kubadilika. Kama alibadilisha tabia za Sauli, kama aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, nini anashindwa? Nini anashindwa? Nini kinashindikana? Ni ugonjwa upi Yesu asiyouweza? Kama aliweza kumpa Sara mtoto katika umri wa miaka 90 na nini anaweza kwako? Nini anashindwa kwako? Nini anashindwa? Nini anashindwa? Nini anashindwa? Liseme, liseme hili jambo, uliseme. Nataka uliseme. Nataka uliseme jambo unaloona anashindwa. Nataka uliseme. Nataka uliseme wewe unaloliona Bwana anashindwa. Liseme. Liseme, liseme. Liseme. Liseme Bwana lione hapa. Ni lipi? Ni lipi? Ni lipi? Ni lipi? Ni lipi? Liseme ni lipi? Ni lipi asiloliweza? Ni lipi? Ni lipi? Kama aliweza kuandaa chakula jangwani, wakala nyama, wakala kwale, ni lipi ashindwe? Ni lipi? Aliandaa meza jangwani, mwamba ukatoa maji. Ni lipi lishindikane kwako? Oh, risiki orimosa. Orisa. Orisiki ribosa. Orimosiki. Riko ribosa. Maandiko matakatifu anasema ni jambo gani yeye asiyoliweza? Liseme. Liseme jambo gani? We liseme tu. Utaniambia siku ambayo utatendewa. Ndio utakumbuka tarehe ya leo. Utasema kweli mchungaji, siku hiyo nilisema hili limefanyika. Limetendeka. Limetendeka. Iwe una mitihani kama ni mwanafunzi na umetishiwa kwamba mitihani wametunga migumu, iko neema ya Mungu.